Yesu anakiondoa sahihi. Baba, katika jina la Yesu, naonyosha mkono wangu mbele zako nikiamini tayari nguvu ya uponyaji iko hapa kwa ajili ya kuwaponya watoto wako na kuwatoa mizigo yote ya mateso walionayo. Kuanzia sasa, ile shida ulionayo na iamuru ikuachie sahihi na isirejee tena kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uzima wako sasa. Pokea uzima wako sasa. Chochote ambacho kimekutesa kwa muda mrefu na kiamuru kikuachie. Nguvu ya Mungu inapita ndani yako na kuondoa. Kitoke. Haya, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Unatoka, unatoka, unatoka. Ewe pepo uliyekaa kwenye meno yake na kuamuru, achia kwa jina la Yesu. Rudisha, rudisha, rudisha. Ewe pepo, kazi yako ni moja, kumtesa na kumfanya akose amani. Toka kwa jina la Yesu. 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 Ewe pepo, najua unaisikia sauti hii na unajua anayeongea ni Nabii Dennis. Ni mtoto wa Mungu aliyetumwa kuwakomboa wote waliosetwa na shetani na kuamuru toweka sasa. Kiburi chako kimekwisha. Uwezo leo nao Yesu hauko na muda wa kupoteza kudiscuss chochote na wewe. Fungasha chochote kilicho cha kwako, toka. Haya, 1, 2, 3. Unatoweka, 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 unatoweka sasa. Toweka sasa kwa jina la Yesu. Achia meno yake, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naita moto wa Roho Mtakatifu mahali popote umekaa kuanzia sasa, unatoweka, unatoweka, unatoweka. Mwachie, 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 unatoweka kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Haya, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Yes, yes, unatoka na kuamuru, achia kwa jina la Yesu.
Deliver now. Deliver now. Deliver now. In the mighty name of Jesus.
Niangalie, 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 niangalie. Yesu we, niangalie, niangalie, niangalie mimi. Niangalie. Fungua macho yako niangalie. Ah, usijifanyishe. Mimi najua, mimi ndo nayeomba najua. Niangalie mimi, sikiliza. Niangalie. Usijifanye uko rohoni, niangalie mimi. Fungua macho haya. Fungua macho. Wewe dada, fungua macho. Mimi ndo naomba, mimi ndo najua. Fungua macho nitazame. Angalau gari ya mbio. Fungua macho nitazame mimi, nitazame mimi. Nitazame mimi. Nitazame, nitazame. Nitazame mimi. Naelewa, nitazame mimi. Yuko huru. Nitazame. Kila udhaifu uko ndani yako na uamuru utoke kuanzia sasa. Huo ugonjwa kuachie. Huo udhaifu kuachie. Unakuachia sasa kwa jina la Yesu. Nitazame mimi. Wewe niangalie macho yangu mimi. Ewe pepo unayemtesa binti huyu, kuanzia leo ni mwisho. Hauna nafasi tena ndani yake. Unatoweka sasa hivi. Kila ugumu, mateso, magonjwa, toka kwa jina la Yesu. Uzima wa kudumu kae ndani yako. Usiteseke tena. Udhaifu wote ukuache huru kwa mamlaka ya jina la Yesu imekuwa kwako. Baba, asante kwa ajili ya huyu, uzima umeingia ndani yake, unamponya kila ugonjwa leo nao ambao kwake ni tatizo. Kuanzia sasa nataka wepesi na uponyaji, ukagusa afya yake na kuweka huru kwa damu ya Yesu, akawe huru. Uzima uingie ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Niangalie, niangalie mimi. Mbona nimekushika hivi, nimeona mtoto anakimbia. Hiki ni nini? Mtoto anakimbia.
Nimezika watoto wawili
Umezika watoto wawili. Mwaka gani?
mwaka juzi.
Mwaka juzi. Sasa hivi unao wengine ambao wapo. Yuko mmoja. Yuko hapa. Hayuko hapa. Yuko hapa. Eh? Anajitegemea. Baba, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ufahamu wako uachiwe huru. Ufunguliwe ufahamu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Upone na ufurahie wokovu wako. Mateso yanakoma kwako kuanzia sasa. Ukame unatoka kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Roho ya kukosa kibali, roho ya kukataliwa na kuvua hiyo roho kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa na ivua kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uzima uingie ndani yako. Uzima uingie ndani yako. Na afya njema iwe haki yako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea afya njema saa hii. Pokea kwa jina la Yesu.